Asante kwa kusalia papo huku ukiendelea kuselelea matangazo haya jamil kabisa. Na kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Sports AM ya Azam TV. Hapa ndio ambapo huwa zinaanzia taarifa mbalimbali kabla ya kusambaa na kutenda wao ulimwenguni kote. Hapa ndipo ambapo tunakupa uchambuzi wa kina kabisa, kwa maana ya uchambuzi wenye utondoti uliotukuka. Hapa ndipo ambapo habari zenye ukweli na uhakika ndipo ambapo huwa zinaanza kabla ya kusambaa na kutandawaa ulimwenguni kote. Kwa sasa kwenye gayagaya adhimu kabisa hili limepambwa na wachambuzi wabobevu kabisa wa maswala ya kandanda na michezo mbalimbali. Wako hapa kwa minajili ya kuja kuchambua na kudadavua kwa kina kabisa. Sasa ni kuarifu tu mtazamaji, kwa mkao wa utulivu na fikra ya kinifu, karibu tupige mbizi katika bahari ya maarifa, tuzungumze michezo. Ninaye mzee Rashid Kinenekejo akiongoza jopo la wachambuzi hapa, lakini Clecense Kunambi yuko hapa, bila kumsahau Nasongelya Kilinga.
Yes.
Jina lako likitamkwa moja halipendezi, lazima yatamkwe yote mawili. Bwana Nasongelya Kilinga, habari za asubuhi mzee wangu.
Ah, safi kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri kabisa.
Huna wasiwasi yani?
Sina wasiwasi.
Siku ya dabi ya Dar es Salaam leo.
Yeah, tunasubiri dabi nzito.
Dabi?
Nzito.
Kunambi, habari za wakati?
Salama salama.
Uko sawa sawa?
Sawa sawa kabisa.
Huna mushkili wowote yani?
Sina mushkeli.
Haya bwana, mzee Rashid Kinenekejo, inaarifiwa mimi ndiye mtangazaji ninayelitamka jina lako vile ambavyo inatakiwa kutamkwa, na wengine wanasema kama imekuwa mshangao hii Kinenekejo imekuwaje?
Kadhalika haswa. Ndo lenyewe kabisa Kinenekejo.
Karibu sana bwana, niliwamisi.
Asante sana. Tunashukuru nasi tulikumisi sana, alafu hatuonani onani siku hizi.
Tunashukuru.
Sasa hivi bwana nani? Na ilivyo bahati nakwenda mapumzikoni kidogo, kama wiki mbili hivi nitakuwa kwenye kupumzika.
Okay.
Kwa hiyo nikirudi nitawamisi zaidi.
Basi inshallah mapumziko mema.
Mapumziko mema.
Bwana, leo ligi kuu ya NBC Tanzania bara inatarajiwa kuendelea kwa michezo miwili kuchezwa, lakini habari kubwa tunaizungumza Dar es Salaam Derby.
Tunakuombea heri.
Mzee Rashid Kinenekejo, nianze na wewe. Tunavyoizungumza dabi ya Dar es Salaam ni mchezo wa namna gani? Ukitazama timu zote mbili zimetoka kupata matokeo ya ushindi ugenini na wote walitumia uwanja mmoja kwenye kuyapata hayo matokeo ya ugenini. Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, uwanja wa Jamhuri pale Dodoma, bao 1-0, bao la Depu. Azam FC dhidi ya Dodoma Jiji FC, uwanja wa Jamhuri Dodoma, na Yanga ililazimika washindwe kufanya mazoezi usiku muda wa mchezo ambao watakuja wao kucheza, kwa sababu siku hiyo ndio Azam walikuwa wakicheza kwenye uwanja wa CCM Jamhuri pale Dodoma. Sasa ulikuwa mwezi, wiki, siku, sasa tunavyozungumza saa chache tu zimesalia kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa dabi. Kwanza ni mchezo wa namna gani huu mzee Rashid Kejo?
Kwanza nimalizie na katika mchezo wa Azam na Dodoma, Azam alishinda 3-0.
Mimi sikufika huko wakati naelezea.
Ukufika.
Azam ilichomoza na ushindi wa magoli 3-0.
Yeah.
Kwa hiyo wote wametoka kupata ushindi.
Ila Azam ametoka kupata ushindi mnono zaidi ya Yanga. Lakini tunapozungumzia dabi, aghalabu haya yote huwa yanawekwa pembeni, yanasahaulika kabisa, na kinachoangaliwa sasa ni nani ambaye atavuna alichokipanda katika maandalizi.
Yanasahaulika. Ndio.
Wakati mwingine hata hayo ushindi wa mechi za kutangulia zinakuwa ni kama maandalizi, au wakati mwingine hata silaha huwekwa kibindoni kwa ajili ya kusubiri mechi ambayo haswa imekusudiwa, kwa sababu mechi za dabi mbali ya kwamba zote zinafanana, zinahitaji pointi tatu kama ambavyo ligi inatanabaisha, lakini kuna heshima, kuna rekodi, kuna vitu vingi. Sasa katika mechi ya Yanga na Azam ina vitu vikubwa kama viwili vitatu.
Ndio.
Ya kwanza, hizi ndizo timu mbili pekee ambazo katika kufungwa zina sifuri, hazijapoteza mechi. Kwa hiyo leo huenda tukashuhudia timu nyingine itakayoungana na Simba kupoteza mechi moja katika ligi.
Inawezekana hilo.
Inawezekana kama hazitatoka sare. Kwa hiyo tunataraji kwamba itakuwa ndio timu nyingine itakayoungana na Simba kuwa imepoteza mechi moja.
Au inawezekana pia tukaendelea kuziona timu ambazo hazijafungwa zikaendelea kuwa hazijafungwa.
Na kuna hazijafungwa zikaendelea kuto kufungwa. Kwa hiyo yote yanawezekana hayo.
Yote yanawezekana. Sawa sawa.
Na ukumbuke katika timu ambazo hazijapoteza mechi nyingi ziko chache.
Ndio.
Nadhani ni Pamba na JKT zinazofuata ambazo zimepoteza mechi tatu tatu tu.
Sasa hizi nyingine huku ziko 4 ngapi ngapi, kina KMC ndio wanaongozwa kwa kupoteza mechi nyingi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina huo ushindani, nani atakubali kupoteza katika ligi akiwa ni mtu anayefuatia. Lakini katika miaka 10 ambazo Yanga na Azam wamecheza
Na kwa kuongezea hapo hapo kwenye hiyo miaka 10 ambayo Yanga na Azam wamecheza michezo 34. Huu unakuwa ni mchezo wa 35. Karibu tuendelee.
Lakini ukiangalia Yanga ndio inaongoza kwa kushinda mechi nyingi, kwa kupata matokeo mazuri.
Kupata matokeo mazuri.
Aghalabu ukiangalia, lakini ukiangalia sasa tofauti ya magoli, Yanga ina tofauti ya kushinda goli 2 tu za ziada. Kwa hiyo si mchezo wa kufungana magoli mengi. Mwaka 2024 Yanga iliishinda Azam goli 4-1. Lakini
Sasa kwa faida ya mtazamaji wetu, unaona kinachoonekana hapo. Sasa inanilazimu mimi nigeuke na niangalie, lakini hata kama nisipogeuka
ugeuke ili uangalie vizuri. Tuna nafasi.
tuna kiongozi wa matangazo leo ni Victoria. Kwa hiyo dada ametulia.
Kwa hiyo Yanga ina na hizi timu kama unavyoona hazina kufungana magoli mengi. Kwa hiyo ndio maana unakuta wametofautiana magoli machache ya kufungana. Na aghalabu mara nyingi mechi hizi za Yanga na Azam huamuliwa na viungo. Tunakumbuka mambo ya kina Feitoto ambao wamekuwa akiyafanya, na akifunga huwa hapendi kushangilia kutokana na historia yake dhidi ya Yanga alikotoka, ndio ilikomtoa ikampeleka Azam. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa kweli Waswahili wanasema mtoto hatumwi dukani.
Kwa faida ya yule ambaye amejaliwa masikio lakini hajapewa macho ya kuona, tungemsomea tu haya matokeo aone head to head namna ambavyo mambo yalikuwa. Ukiangalia hapa Azam ilipata 0, Yanga wakashinda bao 1 katika mchezo wao wa mwisho ambao walikutana, lakini utaona pia Yanga ilipata 0, Azam ikapata 1. Maana yake tukashuhudia Azam ikipata ushindi wa goli 1 kwa bila. Utaona pia hapo Yanga ilipata mabao 2-0 dhidi ya Azam FC na Azam pia ikaja ikapoteza, kilikuwa ni kichapo cha magoli 2-1. Utaona pia kulikuwa kuna sare hapa, Mzee Kejo pamoja na Kunambi, sare ya magoli 2-2, lakini utakumbuka pia kabla ya hiyo sare tukaishuhudia pia Azam ilipoteza magoli 3-2, na utaona pia Yanga iliweza kupata ushindi wa magoli 3 dhidi ya magoli 2 kwa Azam. Azam hapa wakashinda mabao 2-1, wakati Young Africans ikipata kichapo cha goli 1-0 dhidi ya Azam, na Azam ikashinda bao 1, lakini Yanga wao walipata ushindi wa magoli 2. Sasa hapa nitamwalika Kunambi, utuambie pengine kwa matokeo haya tunapata taswira gani kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Dar es Salaam hii leo. Karibu sana.
Taswira ni kwamba hii ni mechi ngumu na kwamba haitabiriki. Na kwamba tofauti na watu wengi ambao wanafikiri
Tutarudi kwako Kunambi. Kwa sasa Nasongelya Kilinga, swali hilo hilo ni kwamba unautazama mchezo huu utakuwa ni mchezo wa namna gani kuelekea kwenye Dar es Salaam Derby?
Siuoni kama ni mchezo tofauti sana ukilinganisha na jinsi matokeo yanavyo reflect hapo.
Ndio.
Ni matokeo ambayo yanaonyesha ni ushindani wa karibu. Kwa hiyo ndivyo utakavyokuwa mchezo wa leo. Utakuwa na ushindani wa karibu sana na ni vigumu kusema kwa sasa hivi hapa ni timu gani inaweza kushinda mchezo wa leo. Kwa maana
Kuna namna ambavyo timu zote mbili zimetoka kupata matokeo ya ushindi.
naam.
Mzee Rashid akizungumza, Yanga imepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Prisons, Azam imepata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Dodoma Jiji.
Yes.
Lakini tukiangalia kikosi cha wananchi Young Africans, outstanding performance yao kwa sasa unaiona ni timu ambayo imekuwa ikipata matokeo back to back, mechi hadi mechi imekuwa inakuonyesha kabisa kwamba imekuwa ikipata matokeo.
Yeah.
Lakini mbali na hapo, baadhi ya wachezaji wake muhimu pia walionekana kuwa na majeraha na kukosekana, akiwemo Dickson Nixon Job, wakati mwingine Clement Mzize, miongoni mwa wachezaji ambao Pacome anaarifiwa amepona na huenda akaonekana kwenye mchezo wa leo kama itampendeza kocha.
Wanakosekana. Yes. Na Pacome as well.
Lakini kukosekana kwa baadhi ya wachezaji muhimu sana wa Yanga kwenye mchezo wa leo, kunaweza kuwa kuna athari yoyote ile?
Yeah, inaweza kuwaletea athari kama unakosekana kwenye defense ya Yanga. Muhimili wa defense mara nyingi amekuwa ni Dickson Job.
Ndio.
Lakini Replacement yake inaonekana ipo inafanya vizuri, kwa maana anapokosekana yeye, captain nani Bakari Nondo Mwamnyeto anarudi. Kwa hiyo unaiona ile defense line bado inakuwa iko kama maintained hivi, lakini anapokuwepo Dickson wanakuwa ni vizuri zaidi.